Anachohitaji Veronica kwa sasa ni pesa, pesa tu, ili aweze kuyakabili matatizo yake. Ni kipi ambacho ananuia kukifanya? Karibu sasa katika sehemu hii ya 13 ya mkasa huu uitwao AISEE. Ninaendelea kukusimulia ni mimi MK Maria Kahise. Kuhusu kudanga nilikuwa ninasikia tu kwa watu, nikachukulia kama mzaa usiofaa kutiliwa maanani. Hakika ilikuwa ni mzaa upande wangu, kwa sababu nilijiapiza kuwa asilani siwezi kuwa na mwanaume kwa sababu ya uwezo wake wa kunipa pesa, lakini vile vile sikuwa tayari kuwa na mwanaume ambaye hana nyuma wala mbele. Kama atakuwa na pesa, basi ziwe za kwake kwa maendeleo yake, na kama tutashirikiana, basi yeye aweke pesa na mimi niweke pesa. Sikuwahi kuwa mnyonge mnyonge kabisa. Huwaga wanasema ukiiruka hatua katika ukuaji, basi kwa siku utairejea na kuikanyaga ili maisha yaendelee. Kumbe kudanga na penyewe ni hatua ya ukuaji wa mwanamke. Basi mimi mwenzenu nilikuwa nimeiruka, na sasa ghafla inanilazimisha niikanyage. Kwa nini usichukue mkopo katika taasisi zinazoeleweka? Unaweza ukajiuliza swali hili kwa sasa. Kama umejiuliza, basi haujawahi kuijua mikopo vizuri na kanuni zake. Nisingeweza kupata mkopo haraka haraka tu. Kuna kujaza fomu na kusubiri kukaguliwa swala la mdhamini, ndipo ubaki kusubiri walau siku 3 hadi juma zima kabla hujapewa huo mkopo. Je, nilikuwa nina hizo siku 3 hadi wiki nzima kusubiri? Hamuoni jinsi Justina alivyokuwa bomu katika gari langu? Isingewezekana zipite siku 4 zaidi bado ninazurura naye. Angali haendi shule binti yangu. Na pia zisingewezekana kupita siku 4 kabla mwanajeshi hajahitaji kuonana na mwanaye. Na wanavyojua kusimuliana mambo. Yaani baba atamsimulia mwanaye habari za vita sijui za Kagera na Majimaji huko. Kisha Justina naye atakuwa na zamu ya kusimulia na simulizi zake huwa za shuleni. Na safari hii atakuwa na simulizi nyingi za kunogesha mazungumzo. Mama kupigana, mama kuingia kwa babu mganga, mama kushika bunduki, simulizi za Ashura na Uncle Victor. Unadhani ni kipi ambacho kingefuata pale atakapokuja kumsimulia baba yake simulizi za kutekenyana na kina Victor na kina Ashura? Mnataka nife au? Hapana, acha nidange. Huu ukawa uamuzi ambao niliufanya kimya kimya, huku nikiambia nafsi yangu kuwa kule sio kudanga bali ni kupambana kutatua matatizo. Sasa kwa nini usiombe marafiki zako wanawake pesa? Hili swali pia ni la muhimu. Lakini na wao ni wale wa sawa dia, ngoja baba Juni akirudi nitamshirikisha kama atakuwa nayo tukupatie. Muda wa kumsubiri baba Juni arudi uko wapi jamani? Muda wa kusubiri hivyo vikao na upata wapi mimi? Kwa nini simvai baba Juni mimi mwenyewe? Nikachukua maamuzi. Nimekumbuka jambo, hata sijakusimulia kuhusu muonekano wangu kiujumla. Kama wanaume wanakopa wanawake wafupi sana, mimi sipo katika kundi hilo. Na kama kuna kitu wanaume wanachukia ni kuwa na mahusiano na mwanamke mrefu kuwazidi wao, huko pia mimi sipo. Sina wembamba wa kufaa kushiriki shindano lolote la urembo, lakini amini nakwambia, nikipita mbele yako hautaropoka na kuniita kibonge. Tumbo langu sio dogo sana la kujisifia, lakini nimepambana sana kiasi kwamba sipo kati ya wanawake wanaovaa mikanda ya tumbo kuficha vitambi vyao pindi wanapovaa nguo za kubana. Si fundi sana kitandani, hilo nalijua wazi, lakini kiuno changu hakijakaa kizembezembe bila walau kacheni ka dhahabu ama shanga mbili tatu kutoka kwa Wamasai. Sikuzaliwa kutoka katika familia duni sana. Vijisenti kidogo vya baba yangu Vilimpa kiburi cha kutupeleka mara moja moja katika hoteli kadha wa kadha zenye hadhi. Hivyo sina ule ushamba wa kipi nifanye na nini nivae wakati gani, wala sivai kigodoro kutengeneza mwonekano wangu wa nyuma. Nililopewa linanitosha kabisa, na sina wasiwasi wa kuvaa nguo fupi linapokuja suala la kujiuliza mwonekano wa miguu yangu. Katika ugomvi ule niliwatajia rangi ya ngozi yangu. Nilisema rangi tu, lakini sasa natilia mkazo juu ya mng'ao wake. Kiyoyozi katika gari langu na madirisha makubwa katika nyumba yangu yanamimina madini ya kutosha katika ngozi yangu, kiasi cha kuleta mng'ao ambao unaongezea thamani na vipodozi vya bei ya juu ninavyotumia. Kuhusu kifua changu sitakizungumzia mara mbili. Ninavaa sidiria ambazo huficha siri mpaka pale nitakapoamrishwa kuivua. Sitakukwaza sana kama unapenda vifua vilivyojaa sana, vyenye joto linalojitosheleza, lakini niwie radhi kama unashabikia vifua vidogo vidogo. Mimi mkubwa ujue. Huyo ndiyo haswa Mama Justina mwenye majanga yake katika jiji. Nilianza kusajili laini mpya ya simu kabla ya kufikia hatua ya kupiga nambari moja baada ya nyingine. Lengo langu lilikuwa nambari 5, lakini iwapo tu nambari za awali hazitatatua shida yangu. Naam, wa kusema naye Kiswahili pasi na kuchanganya neno lolote la Kiingereza nilisema, na wakumrushia mitego ya "Oh darling, please do something. I'm stuck na sijui what to do." Alirushiwa na akanasa. Uliwapigia kina nani? Hili ni swali la kizembe sana, kwamba ukiwa mke wa mtu hautongozwi, ama ukiwa na miaka mingi kama mimi unatengwa na kundi la wanaume, au unatolewa kabisa katika hesabu ya wanawake wanaofaa kuambiwa I wish nikupate siku moja. Tuheshimiane ndugu zangu. Hadi inafika majira ya saa 6 ya dhuhuri nilikuwa nina takribani shilingi za Kitanzania milioni 4. Ukiamua kuandika kwa maneno andika, kwa tarakimu andika, kwa namba za Kirumi andika, inabaki kusomeka kuwa shilingi milioni 4. Sijui wake zao walinyimwa shilingi ngapi, sijui wazazi wao wamepigwa kalenda mara ngapi. Hayo mimi hayanihusu. Nilichofanya niliweza kufanya ili kupata kile ambacho nilikipata. Nilikuwa wapi kudanga siku zote hizo? Nikajiuliza swali lile lile ambalo wanadamu wengi hujiuliza baada ya mambo kutuzidia. Na mara zote tunasahau kuwa hakuna ijuaye walau sekunde moja tu iliyopo mbele yake. Pesa ipo ya kutosha sasa katika himaya yangu, na hapo nikiwa tayari nimetoa ahadi kwa mwanaume mmoja kati ya watatu walioshiriki kutoa sadaka ile. Kama nilivyoeleza awali, weka yote pembeni, lakini mimi sikuwa mwanamke rahisi rahisi. Hata wanaume ambao waliingia katika 18 zangu kirahisi wanatambua bayana kuwa mimi si wa kulialia njaa, bali lipo ambalo linanikabili. Huyu mwanaume mmoja ambaye tuliahidiana alikuwa ni mume wa mtu. Ahadi yetu ilikuwa ni kukutana kufanya uzinzi pindi ambapo mume wangu atakuwa amesafiri kikazi. Wengine wawili, zile pesa ni kwa ajili tu ya kutengeneza mazingira, labda ya kunitongoza vizuri. Naam, kuna kukubaliwa ama kukataliwa. Huko sasa ndio kudanga, wadogo zangu wa kike mnaosikiliza mkasa huu. Sio kila unapodanga na nyeti zako pia zidange. Iruhusu akili yako idange, tumbo lishibe, shida zikimbie, halafu baadaye sana ndio nyeti zako zitumike. Acha kufanya uchangudua na kutangazia watu kuwa unadanga. Safari ya kwanza kuzitumia zile pesa ilikuwa ni benki, ambapo nilifanya malipo kwa ajili ya kukamilisha ada ya Justina, ada ambayo nilikuwa nimeshalipa nusu yake. Justina wangu alikuwa mchafu sana, nisingeweza kumpeleka shuleni katika hali ile. Nikaendesha gari langu Hadi nyumbani nikamwogesha na kumbadili nguo zake. Zile nguo alizokuwa amevaa nilizihesabu kama zina nuksi, hivyo nikaweka katika orodha ya nguo nitakazozichoma moto. Shemeji yako alikuja tena? Nikamuuliza Delila. Hapana dada, hakuja, Delila akanijibu. Sawa, nimeacha pesa mezani. Kanunue kuku wa kienyeji, mtengeneze nusu chukuchuku nusu muunge. Weka chicken masala kidogo na nyanya ya kopo, asiwe na mchuzi mwingi sana. Pia utaandaa tambi za mboga mboga. Na kwenye hiyo chukuchuku weka pilipili, ila usiipasue, iweke tu iwe na harufu. Nikampa maelekezo yale Delila. Ah, sawa. Na juisi je? Tengeneza tikiti maji, weka maganda ya ndimu kidogo. Baba kama kawaida yake anitengenezea maembe matupu bila sukari. Maelekezo yakawa yametimia. Uso unatangaza neema dada. Delila akawa mwanadamu wa kwanza kutambua kuwa nilirejea katika furaha yangu ya siku zote. Nikamwagia tabasamu na kuondoka. Safari hii nilibadilisha gari. Lile nililolikojolea nikaliacha na kuchukua gari jingine la mume wangu. Majira ya saa 7:30 nilikuwa katika shule ya kina Justina. Mama, mimi nataka shuleni kwa kina Ashura, akaanza bubu lake baada ya kuiona shule yao. Nitakupeleka kesho mpenzi wangu, leo usome hapa, sawa bibi yangu eh? Nikambembeleza akabembelezeka. Niliongozana naye hadi kufika ofisi ya mhasibu. Ninazo risiti zangu zote mbili kutoka benki na hakuna deni ninalodaiwa. Ah, mzazi wa Justina eh? Akaniuliza. Huyu wa leo ni mwingine, sio yule ambaye nilimkuta siku ile. Justina Sululu, Justina Sululu. Akawa analisoma jina katika kompyuta yake. Ah, Justina bado hajaandikishwa, ndo nimekuja kufanya malipo. Nikamrahisishia kazi baada ya kuona anahangaika kutafuta jina. Hapana, Justina amesajiliwa tayari, jina lake liko hapa. Anazungumza huku anaitizama kompyuta yake. Oh, sawa, nilikuwa nimelipa ada nusu, ndo nimekuja kukamilisha sasa, sikujua kama amesajiliwa. Nilikuwa hapa jana tu. Nikajaribu kwenda naye sawa. Akawa kimya kwa sekunde chache, kisha akainua uso wake kunitizama. Mama, ada ya Justina mbona imelipwa yote? Pamoja na pesa za sare za michezo, Justina hadaiwi pesa yoyote. Ama huyu si Justina Sululu? Anauliza sasa huku anamtizama Justina. Ni yeye, ninamjibu huku ninaweweseka. Itabidi uache hizo risiti tufanye taarifa ya kurejesha pesa hizo, ama iwekwe katika ada ya muhula wa pili. Akanipa machaguo. Nani amelipa yote hiyo pesa? Siwezi kumfahamu mama, samahani sana. Kwani Justina si ana baba yake? Akauliza. Ndiyo, yupo, lakini mimi nina ada ya Justina imelipwa yote mama yangu. Imelipwa yote, akahitimisha. Nikaugomea mkojo usije ukathubutu kunifanyia udhalilishaji wa aina yoyote ndani ya ile ofisi. Nilishadhalilika sana jamani, inatosha sasa. Matron, mpeleke Justina darasani. Standard 1 grade ndo darasa lake. Hana habari na mimi, ndio kwanza anatoa maelekezo kwa mtu mwingine. Justina anapokonywa mkononi kwangu, na hapo siwezi kukatalia tena. Sawa, asante, mimi natoka. Kazi njema mama, akaniaga pia. Jamani, nani tena amelipa ada ya Justina? Vero alituaminisha kuwa pesa ndio kila kitu. Kulikoni tena mabalaa yanazuka na pesa ipo? Tafadhali ungana na mwandishi wako George Iron Mosenya na msimulizi wako MK Maria Kahisi katika sehemu inayofuata. Uzuri ni mmoja tu, kila swali litakuwa na majibu kabla ya mkasa huu haujafikia tamati. Asante na kwaheri ya kuonana katika sehemu ijayo.